Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo waalimu mbalimbali, leo tunaingia kwenye uchanganuzi wa huduma. Leo hii tunaingia kwenye somo la uchanganuzi wa huduma. Ziko huduma zinafanyika hapa kwenye jadi na watu wengi ni shuhuda ambao mko mbali mnalijua hilo, ya kwamba muhudumiaji naweza nikawa niko Tanzania, muhudumiwa pengine yuko Nigeria, ima yuko Ulaya, ima yuko popote. Huduma hii elimu yake iko hapa kwenye jadi tu, kwa dunia yote hii unayoiona. Huduma hii huwa ina maelekezo ambayo watu huwa wanapewa. Hapa ndio pa kusikiliza vizuri. Yuko mtu pengine anaumwa akiwa pengine Uganda, yuko Kongo, kifupi yuko mbali sana. Kinachokusanywa hapa inakuwa ni sababu zake za kuwakilisha uwepo wake. Sababu hizi zinakuwa ni uwakilishi wa mwanzo, mtu huyo asaidiweje. Sasa wako watu wanahisi yale wanayoelekezwa kule, wanayahisi yale ndiyo dawa ya hilo tatizo lake. Kumbe uhalisia unakuwa hauko hivyo, na elimu yake pana tuipate hapa. Mfano, mtu kakutwa na tatizo fulani, ana kidonda fulani kisichopona, ana mambo fulani ambao pengine amekwenda hospitali hapo ameona utatuzi hakuna, lakini yeye yuko mbali, anataka kuhudhurisha mambo yake hapa. Huwa kuna maelezo, kila mtu huwa ana maelezo ya sababu zake zinazoweza kumwakilishia utatuzi wake.
Zile sababu zinakuwa si dawa. Mfano, kama unaambiwa huko huko ulipo, chukua kisamvu ufanye 1 2 3, sehemu kidole labda kimekatika, ima kimepata shida fulani, wewe unaambiwa tafuta kisamvu, ima tafuta majani ya aina 5 tu, majani ya aina yoyote unayoyajua wewe, lakini unapewa rekodi, tafuta majani ya aina 5 tu, ima majani aina 7 tu, ima majani aina 2 tu. Hayo majani ndo unaambiwa wewe sasa uyatengeneze huko uliko. Baada ya kuyatengeneza kwa maelekezo, alafu unaambiwa yale majani ndo unayaweka pale kwenye tatizo. Sasa kiuhalisia yale majani yanakuwa sio dawa ya hicho unachoumwa, kwa sababu kuna watu waliona wamesaidiwa hivyo, na wao wakasema kwa watu wengine kwamba nilimuona Mwami Lokoko alimsaidia ndugu yetu hapa bila hata kuonana naye, alimwambia tu atafute mbegu za maboga afanye na kitu hiki na kile, moja kwa moja mpaka sasa huyu ndugu yetu yuko vizuri. Yeye anaenda kuchukua hii historia ya mtu mwingine, anaenda kuipeleka kwenye huduma za mtu mwingine bila yeye kujua uwakilishi huo wa hicho kilichosemwa unafanywaje huku kwangu. Yeye sasa anakuwa hajui hicho kitu hicho, kwa sababu huduma yote nabakia nafanya mimi hapa, uwakilishi kule unachukuliwa kwenye sababu zako za kuishi za wakati fulani, kwa sababu mtu ana sababu 77 zinazozunguka uishi wake ndani ya mwaka mmoja. Sababu kubwa 77 ambazo huwa zinamzunguka kila mtu ndani ya mzunguko wa miezi 12 kwa maana ya mwaka mmoja. Sasa leo unaweza ukatenguka kidole, ni mwezi wa 3 ima mwezi wa 5, ukaambiwa chukua majani ya aina 4, fanya kitu hiki, fanya na hiki. Wewe ukabaki umekariri kwamba nikitenguka kidole nitachukua majani ya aina 4 kama Mwami alivyosema. Kumbe ukiingia mwezi mwingine tayari wewe unakuwa kwenye sababu zingine za tiba. Zile sababu hazitaki tena majani ya aina 4, pamoja umetenguka kidole vile vile. Hapa ulitenguka ilikuwa ni mwezi wa 5, umeenda kutenguka mwezi wa 7, mwezi wa 7 una sababu zingine kwako. Sasa unaona kuna mtu amekuta tiba inafanywa sehemu, yeye bila kujua muhimili thabiti wa ile tiba ukoje, yeye anachukua vile alivyoelekezwa, anaenda kufanya tena pasina maelekezo, ima anamfanyia mtu mwingine kama alivyofanyiwa yeye. Sasa watu wengi wameharibikiwa hapo.
Na watu wengi mkisubutu kufanya hivyo, maana yake mtaharibikiwa sana, kwa sababu ule uwakilishi unaoambiwa, ule uwakilishi uwaga sio dawa. Dawa huwa ipo huku huku, iwe kilomita milioni 1, iwe maili kadhaa, dawa ipo huku huku, ambayo inaendana na sababu wakilishi za aina fulani. Zile aina za uwakilishi zinakuwa ndo ziko hapa kwangu kwa kumpatia mlengwa kuwakilisha kule, tatizo liondoke. Na hapo unajua wazi kwamba hili anga lina uwezekano wa kusafirisha mambo ya aina yoyote isipokuwa kwa ridhaa ya mja na mja. Hili anga lina uwezekano wa kusafirisha jambo lolote kwenda sehemu yoyote kusaidia kitu chochote, lakini ni mpaka kiwe kina sababu maalumu ya kufanywa hivyo. Kwa hiyo hili nimeona niliweke kuwa mchanganuo mpana kwa sababu ya wapotoshaji. Wapotoshaji hawachoki kupotosha kwa minajili ya kujitafutia pengine pesa, ima kuwavurugia wengine mambo yao. Kwa hiyo yote haya yana msingi wa kujua kwa kina kikubwa kwamba ukiona uko mbali alafu ukaelekezwa chukua kitu fulani, chukua sukari, ufanye hivi, ufanye vile, ile sukari inakuwa sio dawa ya kile ambacho unatatua hapo. Ile sukari ni sababu wakilishi ambayo kinachokuja kufanya yale matibabu ni jambo lingine ambalo ujumbe wake unakuwa uko ndani ya tabia anga kwa kuja kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo wewe unaambiwa pale, we tafuta kitu fulani, unguza yale majivu yake, fanya kitu hiki, unaona tu hali imekwenda sawa sawa. Wewe kwa akili yako sasa unasema niliambiwa nichukue mabawa ya kuku haya niyaunguze, na ile shida iliyokuwa imenibana zaidi ya kifua moja kwa moja pale ikaniachia, na mpaka leo nimekuwa niko vizuri. Ulipata tiba lakini kwa sababu wakilishi, sio kwamba yale mabawa ya kuku uloyaunguza kwamba yenyewe ni dawa ya kifua kweli. Elimu ya sababu za uponyaji inakuwa iko kwa mimi ninayejua hizi sababu. Sasa wewe kama unataka kujua kuponya, ukae uje uchubuke kujua sababu na shurti zake zote uzifate. Yote hapa tunaelewana vizuri na watu rasmi na watu wasiyekuwa rasmi kwenye jambo, kwa sababu kuna watu si rasmi kwenye jambo lakini wamejirasmisha hivyo kwa lengo tu la kwenda kuharibia wengine. Sasa haya ndo tunayatolea masomo ili usiende ukaharibikiwaga ukasema kwamba mbona fulani na yeye alijifunza kitu fulani, si ndo alonisaidia? Unakuwa umejiharibia mwenyewe maisha. Kwa hiyo sababu za uponyaji Ima utatuzi, sababu zinagawanyika mara 77 ndani ya miezi 12 kwa kila mtu. Sasa wewe itakuwa ngumu kujua mabadiliko ya nani ni kitu gani kinahusika kwenye kumsaidia kama wewe hujaingia kwenye shule hiyo na uelekezwe huwaga inafanywa hivyo kwa nini. Hayo yote utabaki unaongopea watu kwenye vitu vya hovyo hovyo. Na watu kukosa ratiba hii ndio kulileta hatua ya waganga kuwa wengi duniani ambao wamekuwa mabingwa wa mashuke na mambo mbalimbali wasokuwa na majibu nayo, wamebaki kuishi kwa kutegemea utabiri. Kumbe utabiri ni moja ya taarifa fupi. Ni moja ya taarifa fupi. Utabiri sio utatuzi. Yote haya ukae uelewe. Utaona mtu atakutabiria hapo fulani ilikuwa hivi na vile. Utabiri atakwambia vizuri tu, lakini sasa tatua hili ambalo umelitabiri. Utata unaanzia hapo, kwa sababu utatuzi ni jukumu lingine nje na kutabiri. Ni sawa na gari. Kuna gari unaweza ukaiona iko hapo, wewe unaijua kuwa ni gari na umeigusa ni gari, lakini kama hujawahi kuendesha gari, wakikwambia chukua hiyo gari endesha, hapo ndo usiku utakuwa umeingia sasa. Lakini haina maana kwamba haujui kwamba hii ni gari. Unakuwa unajua hii ni gari, lakini sasa itumie sasa. Na gari hiyo ikipata tatizo, ujue hilo tatizo limeletwa na kitu gani humo ndani ya gari. Hapa ndo mnaelezwa kwamba elimu nyingi zimevyoendewa kwa kukurupuka kwa watu, ndo kumejaza wataalamu wengi ambao hawako kwenye sababu maalumu inaowapasa wao kuwasaidia watu wengine. Utasikia kisa ni nini? Nilirisi kwa marehemu babu yangu. Kisa ni nini? Nilifundishwagwa na mwalimu fulani. Alikupa sababu zake? Ulikaaga pale kwake ukaaga unaiga tu anachofanya hivyo na wewe unaiga tu. Sasa kuiga kwako kote unajikuta uliiga kwenye formula ya aina moja kwa kile ulichokiona. Kumbe kile ulichokiona haikuwa sababu maalumu ya yeye anavyosaidia kutatua shida za watu. Kwa hiyo kutatua shida ni jambo la siri sana. Ni kama vile msababisha shida kwa mtu huwa ametengeneza siri zake nyingi sana. Na hata kutatua kwake pia na kwenyewe pia kuna siri hivyo hivyo nyingi sana. Alafu wewe mtatuliwa unaenda kurahisisha jambo ambalo hujui hawa wataalamu walifanya nini mpaka wewe umedhurika hivyo. Sasa anapokuja mtaalamu mwingine kuondoa yale madhara, wewe unataka kuchukulia rahisi tu kwamba madhara yatoke kirahisi rahisi, umeshindwa kujua kwamba ule uliofanywa ni utaalamu na hichi kinachofanywa ni utaalamu katika kukusaidia.
Wengi mmefeli hapo. Nilimwona fulani aliambiwa tu achemshe maji ya moto, afanye tu hivi na hivi, hakutumia dawa yoyote akaponaga. Usiige, usiige bila kujua sababu. Kwa nini huyu kaambiwa tu maji ya moto, na huko utakuta ameshapewa tiba nyingi sana kupitiliza? Hizo tiba hazijamsaidia, kwa nini aje asaidiwe na maji ya moto tu ya kawaida? Usiige ndugu, kwa unavoona tu. Somo letu la leo ndo linakueleza kwamba kuishi ni sababu, na nani anawakilishwa na sababu gani kwa siku fulani, ndio kadiri zikatokea hapo. Ndo makadirio bibalami vikatokeaga sehemu hiyo. Kwa hiyo utaona wewe unaambiwa wewe jina lako nani fulani, unakaa wapi sehemu fulani. Hiyo yote ni makadirio, yanaanza kwenye jina, yanakuja mazingira, yanakuja mpaka kwa tatizo lilivyopatikana. Makadirio ya utatuzi hayakufundishwa ovyo ovyo, kwa sababu asilimia kubwa zaidi yalikuwaga yenyewe ndiyo mema ya kuishi, na watu walivyokuja kuyavuruga mema wakaja kuyadalalia kwa mabaya. Mema sasa yalibaki yanahifadhiwa na utatuzi wake ndo huu unawashangazeni leo, kwamba mi niko Ulaya, nimepata shida fulani hapa, nimezungumza huko moja kwa moja kwa mwami, kaniambia huku tu nitafute mayai, nitafute na vitu fulani, nitafute na mambo fulani, lakini nimechukua baadhi ya tozo zimezohitajika kama ni pesa ima mambo fulani, nimemtumia. Mimi nikishamaliza kuziweka zile sababu sawasawa hapa, mi nakwambia we anza kutumia hayo mayai yako huko, na kesho unaona unaanza kupiga simu kwamba hali hii ilikuwa hivi, naona imeondoka kuwa hivi. Sababu kubwa ni nini? Umefata ratiba uloambiwa, na pia sababu imekuwakilisha kwa kile ambacho nimekiwakilisha huku. Kwa hiyo watu wengi ambao wako kwenye makundi ya kuharibikiwa huwaga ni wale ambao wanapenda kufananisha vitu. Majani haya ya kifumbasi na sisi nyumbani yalikuwepo haya. Bibi alikuwa anatukorogea hivi anatupa. Sio hicho ninachokuelekeza mimi. Mimi sikuelekezi hicho ambacho bibi yako alikuwa anakukorogea pale anakupa. Unaona, mtu unamwambia mambo yaliyo zaidi, yeye anaenda kuchukua habari ya bibi yake anayaweka kwenye hilo, wakati hayo maelekezo ya bibi yake hayajawaiaga kumpa nafuu kwenye hilo. Ndo makundi haya sasa ya watu walionaga mtu fulani anafanya kitu fulani, hawajui nyuma ya ana sababu gani ya kusaidia vile. Wenyewe wanaenda wanachukua ile mimea ndo wanaenda kuiita kwamba ni dawa. Ndugu zangu, mimea ingekuwa ni dawa kama mnavyofikiria, kusingekuwa kuna mtu hata mmoja anaumwa.
Najua hapa mnanielewa vizuri hapa, kwa sababu kama wewe unajua kwamba tatizo ni mwarobaini ndio natoaga hii shida. Haya, umekutwa na shida na watu wa aina yoyote wakikutwa na hiyo shida, sio naenda kwenye huo mwarobaini na hiyo shida inakuwa imeisha. Kumbe mmeshindwa kujua kwamba mwarobaini uko pale kwa kuwakilisha. Kinachofanya wewe upate utatuzi ni jambo lingine nje na mwarobaini. Ndio maana huyu hapa anaumwa kichwa, anachukua mwarobaini anakunywa, anakuwa na nafuu. Wewe unakunywa ule ule, nafuu hauna, na wote mnaumwa kichwa. Sasa hapa ndo tuulizane hapa. Huyu aloumwa tu kichwa akachukua mwarobaini akanywa, kichwa kikapona, na wewe unayeumwa kichwa umekunywa huo hauponi, toa sababu zake. Na wakati nyote mnaumwa kichwa. Hapa ndo unarejeshwa kwenye maadili ya kusaidiwa kwamba usiige jambo kwa sababu fulani kafanya. Ukiiga jambo kwa sababu fulani amefanya, ndo hawa watu wengi wanayeumwa mambo wasioyajua. Anakwambia tu nyumbani kwetu kuoga kuna tiba pale. Tiba inaweza likawa ni jambo rahisi. Majumbani kwenu kama zile tiba zilizokuwa zinafanyika ndo zingekuwa ziko hivyo. Haya, watu mamilioni hawa majumbani kwao hawakuwaga na tiba, walizionaga. Sasa kama walizionaga zile, kwa nini wasizitumie zile zikawaponyaga? Wanahangaika kuja kulazwa mahospitali, wanahangaika kuja kutaka utatuzi kwenye jadi. Mnajua sababu yake? Mlishakaa kufikiri kujua sababu yake ni nini? Kila mtoto unayemjua wewe kwao lazima kutakuwa kuna vihuduma vichache ambavyo wazazi walikuwa wanajihudumia pale, na vile sio rasmisho ya moja kwa moja. Ndo maana walivyobaki kuvitumia vile vihuduma, vile vihuduma havikuwasaidiaga na havitowasaidiaga kwa lolote. Kwa sababu unaweza kukuta ile huduma ilikuwa inamsaidiaga baba yako tu, naye akaelekezwa kwa sababu ya nyie watoto kwa msimu fulani. We ile misimu we huna elimu nayo. Msimu mwingine we unaumwa jambo unakimbilia kwamba baba alifanyaga kitu fulani. Unajua alielekezwa kwa nini? Yeye baba yako alielekezwa kwa nini? Sasa unajikuta umeng'ang'ana na matiba ya kujiathiri, eti unaona ndo unajitatua, kumbe unajiongezea matatizo. Kwa sababu kutumia dawa pasina kujijua ratiba yako ya kuishi ikoje ni kujiongezea matatizo makubwa. Dawa ya aina yoyote ile, ziwe hizi za hospitali, ziwe hizi za kienyeji, ukazitumia bila wewe kujua una sababu gani na uishije kwenye hizo sababu, dawa zote zitabaki kuwa madhara makubwa kwako. Zote. Kwa hiyo waja wengi wamekuwa wakihangaika na swala hili, imebidi liwe somo rasmi kwa ajili ya maisha mazima, ili mkijiharibia msisemi mbona hata himu ya kuishi kwa waja hakutuambiaga hivi. Kwa hiyo ukiona uko wapi, mgonjwa imetokea dharura pale, umepiga simu, kitu fulani kimeelekezwa, fanya jambo fulani, fanya hivyo, Ile sababu unayopewa pale, ile sio dawa. Ile sababu ni uwakilishi wa dawa itakakotoka kuja kusababisha kupitia zile sababu. Huku ulikopiga simu, huku ndo kuna sababu za kuleta utatuzi huo. Sasa kuna mtu mwingine anakwenda kuiga tu yale. Nilimuonaga fulani anafanya hivi, na mimi ngoja nichukue nijifukize tu hapa. Anajikuta baadaye ameenda kuibua makubwa. Hajui kujifukiza. Kufanya huduma ya aina yoyote kunahitaji upewe mwelekeo wa wewe kujijua kwanza. Kinyume na hivyo, lolote utakalolifanya wewe utakuwa unaudhuru huo mwili, alafu kuna malipizi yatatoka ndani yako mwenyewe kukudhuru, kwa sababu umekaa hutaki kujua kama ndani ya mwili una viumbe na vile viumbe vina ratiba zake. Ratiba ya kuishi kiutu wewe hujapewagwa na huijui, afu umejifanya tu kuwa mjuaji, kila ukiona jambo umelidaka. Wengi wana viluga hivyo vya ujinga kwamba nyumbani kulikuwaga kuna hiki, nyumbani kulikuwa kuna hiki. Yale yote yalokuwaga yanafanywa majumbani, ndugu zangu, hayakuwa na ukamilifu wa kusaidia. Ndo maana mnahangaika leo. Ukamilifu wa kusaidia ndo huu nauelekeza hapa. Lazima ujue ratiba yako ya kuishi wewe. Ukiijua hiyo, wewe umeingia kwenye utatuzi wa maisha yako. Niwashukuru ndugu waja, ujumbe wetu wa leo kuhusu huduma za mbali na maelekezo umekaa huko hivyo, na huo ndio ukweli wake wa mwanzo na mwisho. Asanteni.